Leo tumepata mafunzo haya ya Autodesk. Autodesk ni software ambayo tunatumia katika kuandaa michoro ya barabara, lakini leo tulichokipata ni zaidi ya kuandaa michoro tu, kwamba leo tumefundishwa kwamba si kuandaa michoro tu na madaraja, lakini kuna namna bora hata ya kufuatilia mradi wakati unaendelea kule site. Kwa hivyo ni vitu vipi ambavyo vinatuwezesha maana yake kupambana na teknolojia ambayo imeingia katika kada hii ya ujenzi, na kutokana na hali ambayo sasa hivi imetokea Zanzibar kuwa na miradi mingi ambayo ya barabara. Kwa hivyo tunalazimika kujenga uwezo na sisi ndani ili kwenda sambamba na wakandarasi ambao karibu wote si wazawa, maana yake ni kutoka nje. Kwa hivyo zile technologies ambazo wao wanazo, wanakuja nazo, innovation zote ambazo zinakuja, basi inabidi na sisi tuwe sambamba katika kuwakagua na katika kujua uhalisia ambao wao wanaofanya, ili tuweze kufanya marekebisho katika kazi zile na kuweza kwa sababu tunawalipa sasa, ili tuwalipe sawa, tuhakikishe kwamba ile kazi walioifanya wamefanya kwa ubora ambao tumekubaliana. Lakini hatuwezi kufanya hivyo ikiwa wao wana software ambazo sisi hatuzijui. Sasa hii ni nafasi ambayo sisi inatuwezesha kuwa sambamba na wale ambao watakuja, na teknoloji ni kubwa, ni nzuri, ambayo inahitaji jitihada kidogo tu. Sisi tujitahidi kujifunza, na tukiweza basi tutakuwa vizuri katika kusimamia miradi ambayo imetukabili mbele katika wakala wa barabara.
Mimi naitwa Engineer Mathias Mwambona na toka Kasuma Technologies. Sisi ni wawakilishi wa Autodesk Tanzania. Tunafanya Tanzania, tunafanya Rwanda, tunafanya Kenya, tunafanya Uganda, Sudan mpaka Ethiopia. Kazi yetu kubwa hasa ni kutawanya ujuzi wa kubuni miradi kwa maana ya Computer Aided Design Solutions. Naitwa CAD, Computer Aided Design. Sasa kilichotuleta huku kukutana na hawa waheshimiwa hapa, tunataka kwanza kuwajulisha kitu gani kinaendelea katika design industry ili wao nao waweze kuwa katika standard za kimataifa ya vitu ambavyo tunaona vinafanyika kwingine duniani, na tuna uhakika kwamba hata hapa kwetu vinaweza vikafanyika kwa namna ambayo ni ya kwa viwango vya kimataifa. Ndio kitu ambacho kimetuleta hapa. Nyingi sana kwenye variations nyingi mno. Alafu kitu cha pili ni kwamba sasa hivi dunia ambayo ni kijiji, tunapata wataalamu kutoka mahali tofauti tofauti ambao huenda wana ujanja mkubwa kuliko huu ambao wa kwetu hapa tunao. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwajulisha vitu gani ambavyo vinatumika kwingine huko duniani, serikali itaokoa hela nyingi sana. Itaokoa hela nyingi kwa ajili ya matumizi mengine ya kimaendeleo.
Snow Music Studio.